Tunaanzia na mgogoro kati ya Kongo na Rwanda. Ndege ya kivita ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iliyokuwa ikitokea kwenye eneo la mapigano kati ya jeshi la Kongo na kundi la waasi wa M23 ililengwa na roketi ya jeshi la Rwanda jana jioni kufuatia madai ya serikali mjini Kigali kwamba iliingia kwenye anga yake. Kisa hicho kimezusha wasiwasi mkubwa katika wakati mataifa hayo jirani bado yametumbukia katika hali ya uhasama mkubwa. Benjamin Kasembe anayo taarifa kamili kutoka Goma.
Raia mjini Goma walidai kuona moto mkubwa ukiwaka kwenye ndege hiyo ya kivita aina Sukhoi 25 takribani mita 400 kutoka eneo la mpaka kati ya Kongo na Rwanda kabla ya kuelekea kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa mjini Goma, ambako video moja ilizunguka jana jioni mitandaoni ikionyesha ndege hiyo ikifanyiwa uchunguzi.
Tuliona wakati zilipanda zilikuwa mbili, wakati sasa zilikuwa zinarudi ndio tukaona kulikuwa bomu moja ilitokea wakati ilikotokea nchi jirani Rwanda, na njo vile ndege tulishuka na iko natoka twako moshi na moto mingi.
Katika taarifa yake jana jioni, serikali ya Rwanda ilidai kuwa ndege ya kivita kutoka Kongo iliingia katika anga ya Rwanda, madai ambayo yalitupiliwa mbali na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iliyosema kuwa roketi hiyo ya Rwanda iliilenga ndege aina Sukhoi 25 iliyokuwa kwenye anga ya Kongo kuelekea uwanja wa ndege mjini Goma. Hii siyo mara ya kwanza serikali ya Rwanda kudai kuwa ndege za kivita toka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kukiuka anga zake, zoezi ambalo wametaja kama uchokozi. Wakati huo huo, mapigano makali yalikuwa yakiendelea kati ya jeshi la Kongo na kundi la waasi wa M23 karibu na mji wa Kichanga wilayani Masisi, ambako risasi zilirindima hadi jana jioni na kupelekea maelfu wa raia kuhama mji huo, baadhi wakielekea upande wa magharibi mwa wilaya hiyo. Alexi Bahunga ni mbunge wilayani Masisi.
Inaonekana kwamba hao wanamgambo walipenda kufunga sasa njia ya kutoka Goma, lakini jeshi la Kongo limeweza kuwasaka vizuri kabisa.
Hawa hapa pia ni raia waliojihifadhi kwenye kambi ya MONUSCO katika mji huo unaokuwa bado chini ya udhibiti wa jeshi la Kongo, wanavyoelezea.
Wengi wamekimbia toka mjini, lakini wengine tu wangali pale mjini, na tunasubiria tuone kama hali itakuwa namna gani.
Tangia asubuhi hewa iko mbaya katika mji wa Kichanga, watu wanakimbia kabisa. Kwa saa hizi tuko kwenye MONUSCO, wengine Mweso, wengine vipande vya Kahira. Wakuu wa viongozi watusaidie kabisa, hewa hiyo irudie.
Licha ya wasiwasi huo mjini Goma na maeneo ya Kichanga, viongozi wa jeshi la Kongo wamethibitisha pia kukiteka upya kijiji cha Kishishe huko wilayani Rutshuru baada ya mapigano makali ya siku mbili yaliyoshuhudiwa kati yao na waasi hao wa M23. Hadi tunapoandaa ripoti hii, mlio wa silaha nzito unasikika kwenye kijiji cha Burungu nje kidogo na muji wa Kichanga, ambako waasi wa M23 wameshambulia ngome za jeshi la serikali tangu asubuhi ya leo Jumatano.
Hawa panzani hawa.
Kuibuka tena kwa kundi la waasi wa M23 mwezi wa Oktoba mwaka uliopita kumefufua mvutano mkubwa kati ya Kongo na Rwanda, ambako viongozi wa nchi hizo jirani wamekuwa wakilaumiana kwa kuyaunga mkono makundi ya waasi mashariki mwa Kongo. Benjamin Kasembe, DW, Goma.